Shekhe, msikilizaji anauliza hapa yeye alipata kuoa, yeye ni Mkristo, alipata kuoa, alhamdulillah, akajiwa na nuru ya Uislamu akasilimu, Lakini mke wake hakusilimu.
Alhamdulillah.
Je, nini hukumu ya hii ndoa yake?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, madamu mtu amesilimu na sheria yetu Waislamu, sheria inasema ndoa kwa Waislamu ni sharti yake lazima wote wawili ni Waislamu.
Ndio.
Kama mmoja wao sio Waislamu, maana yake ndoa hii hawezi kusihi. Lakini mimi naomba nasaha huyu kijana ambaye amesilimu, naomba hongera. Alhamdulillah, Mungu amemuonesha nuru wa Waislamu. Namwambia vile vile jinsi yeye ameelewa Waislamu ameingia, vile vile yeye asikate tamaa, ambe nasaha mke wake na yeye aache atamke shahada. Lakini maadamu hajasilimu yeye, baada yeye kusilimu tayari ndoa yenyewe kwa baina yao imevunjika, hakuna ndoa hapa.
Naam.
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 Na huyu mwanamke akaja kusilimu kwa muda wake mwingine, mathalan huyu bwana kasilimu mwaka 2022.
Naam.
Huyu mwanamke akaja kusilimu pengine mwaka 2023.
Naam.
Mwaka mzima umepita.
Naam.
Je, hii ndoa itakuwepo? Anatakiwa muoe tena?
Anatakiwa amoe tena. Mimi awali hapa Sheikh Mrisho nikwambia, baada yeye kusilimu na mke wake amebaki katika Ukristo, tayari hapa hakuna mahusiano yeye na yeye.
Ukristo, Hamna ndoa.
Hawezi kumoa tena mpaka yeye asilimu. Siku yote atasilimu, atafunga ndoa mpya.
Naam. Kuna ahlu kitabu, kuoa ahlu kitabu na yenyewe hapa inaingia vipi?
Ahlukitabu kuoa ipo, lakini sheria ya Qur'ani imeweka masharti. Kaweka sharti ambayo ahlu kitab umejihifadhi. Kwa Qur'ani anasema muhsanat. Muhsanat maana yake ujihifadhi, afanye uchafu, amefuata dini yake kweli kweli. Na hii sidhani kama upo si hivi au kama hivyo labda nadra. Lakini sio kila mwanamke ambaye ndiye Mkristo tumoe.
Ndio.
Lakini kina mama wamejihifadhi, amefuata dini yake vizuri ya Kristo, mwenyewe haonekani, amejihifadhi kama mpaka unamuoni Muislamu, unafikiri kama Muislamu. Hii ambayo Qur'ani ametaja, lakini kasoro ya hapo kila mwanamke Mkristo Muislamu hawezi kuoa kwa mujibu wa dini yetu. Naam.
Haya, asante.